Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 9 msimu wa pili simulizi Jamii ya Siri. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo rais wa Marekani alikuwa anaongea na makamu wa rais, waziri wa mambo ya ndani pamoja na mkurugenzi wa CIA. Alikuwa anapa mpango nini kifanyike Tanzania. Akasema nimeamua kutuma kikosi cha operation maalum kutoka CIA kwenda Tanzania. Kikosi hicho kazi yake kubwa itakuwa ni kuhakikisha kwamba wanawasaka na kuwapata virusi watu walioibuka na kuanza kuvuruga mipango yetu. Vilevile tutakuwa na kazi ya kuweza kumsaka na kumwokoa kiongozi wa idara ya EAA ambaye anashikiliwa na hao virusi watu. Akaendelea kutoa mipango yake pale. Mkurugenzi alishughulikia hilo. Nataka maandalizi yafanywe na kikosi hicho kiondoke mara moja kuelekea Tanzania, akasema rais. Mapendekezo yale ya rais yakajadiliwa kwa kina na wote wakakubaliana na kupeleka kikosi cha operesheni maalum nchini Tanzania. Baada ya kikao hicho kumalizika, mkuu wa CIA akampigia simu balozi wa Marekani nchini Tanzania akamjulisha kuhusu kile walichokiamua katika kikao. Akampa maelekezo nini cha kufanya. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji. Tuende pamoja basi katika sehemu ya 9 msimu wa pili kujua nini kiliendelea. Simulizi imeandikwa na Bwana Patrick CK na kusimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Ndani ya SMX app inapatikana mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tuende pamoja kujua nini kilijili katika simulizi hii tamu Secret Society. Tunaendelea ni nchini Tanzania. Vurugu kubwa zilizokuwa zikiendelea mitaani kati ya wanafunzi na jeshi la polisi zilimfanya Abigail asitoke nyumbani kwake. Akiwa amejilaza sofani akifuatilia kile kilichokuwa kinaendelea mtaani kupitia matangazo mubashara runingani, simu yake ikaita akaipokea. Hello Smith, akasema Abigail. Abigail, uko wapi? Akauliza Smith. Niko nyumbani. Nimeshindwa kutoka kwa sababu ya vurugu zinazoendelea. Barabara nyingi zimefungwa. Kuna chochote kile ambacho kinaendelea huko? Akauliza Abigail. Tangu asubuhi zinafanyika taratibu za mazishi ya watu waliouawa jana. Tayari ndugu wamekwisha taarifiwa na baadhi wamekwisha jitokeza kuchukua miili ya ndugu zao. Wengine wa mikoani, ubalozi unawasiliana na ndugu zao ili waweze kusafirishwa kwenda kuzikwa huko. 7 miongoni mwa waliouawa jana ni Wamarekani. Wao inaandaliwa ndege maalum ya kuweza kusafirisha miili yao kurejeshwa nyumbani. Huyu Mateo na wenzake ni watu makatili mno. Nilikuwa na balozi wetu, tulikuwa tumekwenda kutembelea nyumba ya Amanda na kushuhudia uharibifu mkubwa uliofanyika jana. Damu imetapakaa kila sehemu. Na hao watu sio watu wa kuachia hata kidogo, akasema Smith na kuvuta pumzi ndefu. Mpaka sasa hivi serikali wameshindwa kabisa kuwapata hawa virusi watu. Inaonekana kwamba wanashirikiana na baadhi ya watu ndani ya serikali na ndio maana inakuwa ni vigumu sana kuwapata. Wanafahamu kila hatua ambayo serikali inakuwa inachukua katika kuwasaka. Kwa kutambua hilo ndio maana nikawa nimeshauri kwamba tutumie makachero wetu kuwasaka watu. CIA hatuwezi kabisa kushindwa kuwapata hawa watu wachache sana, akasema Abigail. Unalisema lina ukweli Abigail, lakini ukiacha hilo kuna kitu ambacho kimekuwa kikinitafuna akili yangu ambacho ni kuuawa kwa watu wetu wote kule Rwanda. Tunategemea sana katika kupata taarifa mbalimbali. Swali gumu ambalo bado halijapatiwa majibu, namna gani serikali ya Rwanda walivyoweza kubaini kwamba wachungaji wale ni majasusi. Kanisa lile lina miaka kadhaa nchini Rwanda. Kwa nini sasa muda wote tangu limeanzishwa hawajaweza kubaini kwamba linajihusisha na ujasusi hadi jana baada ya jasusi wetu kwenda kuonana aliyekuwa balozi wa Rwanda hapa Tanzania? Akauliza Smith. Smith, tangu uliponipa taarifa za jambo hili nimetafakari kwa kina. Ni jambo la kushtua sana. Japo katika tamko waliokuwa wamelitoa serikali ya Rwanda wanadai kwamba wachungaji hao wameuawa na majambazi, lakini huo sio ukweli. Lazima ni serikali ndio ambayo iliyofanya tukio hilo. Majambazi wangeweza kuchukua kile wanachokitaka na kuondoka, wasingeweza kabisa kuchoma kanisa. Kuhusu namna gani wameweza kugundua kwamba wachungaji wale ni majasusi, nadhani kuna kitu Nathan ambacho alikosea wakati akiwa anazungumza na balozi, akamfanya ahisi kwamba anachunguzwa. Na hivi baada ya Nathan kuondoka, balozi akatoa taarifa kwa mamlaka, wakaanza kumfuatilia Nathan. Ninahisi ile simu ambayo aliyokuwa amenipigia usiku kunijulisha kuwa rais wa Zanzibar ndiye aliyekuwa amemuondoa balozi hapa nchini ni chanzo cha kuuawa kwao, akasema Abigail. Kama ni hivyo basi hata wewe lazima utakuwa upo katika hatari kubwa sana. Tayari umekwisha kufahamu na yawezekana wakatuma majasusi wao kuja kufuatilia. Unatakiwa kuweza kuchukua tahadhari kubwa sana, akasema Smith. Usihofu Smith, hawatasubutu kamwe kuweza kutuma majasusi wao kuja kunichunguza. Nathan alikosea sana kutokuwa makini. Siku zote katika ujasusi hutaki kabisa kufanya makosa. Kosa hata liwe dogo namna gani linaweza kuwa na madhara makubwa sana. Kosa dogo alilofanya Nathan limetugharimu na sasa hivi hatuna tena majasusi Rwanda. Tumerudi kwenye sifuri.
Makao makuu wanasemaje kuhusu jambo hilo? Wametoa maelekezo yote? Akauliza Abigail. Kulifanyika kikao cha dharura cha viongozi kikiongozwa na rais. Mkurugenzi wa CIA naye pia alikuwa ameshiriki katika kikao hicho. Mimi na balozi hapa tulitakiwa kueleza kile ambacho kilichotokea hapa Tanzania na hatua zilizochukua. Baada ya kikao kumalizika, tukapigiwa simu na mkurugenzi wa CIA akatupa maelekezo. Tumeambiwa tufanye maandalizi, kikosi cha operation maalum kutoka CIA kinatumwa Tanzania. Jumla ya kikosi hicho kitakuwa na watu 27. Watakuja kwa kazi mbili muhimu. Kwanza ni kumsaka na kumpata kirusi mtu aitwaye Mateo Murumbi na washirika wake wote, ikiwa ni pamoja na kumkomboa Amanda ambaye bado anashikiliwa na kina Matayo. Baada ya kukamilisha operesheni hiyo, hawataondoka, wataendelea kubaki hapa hapa nchini kwa ajili ya operesheni namba 2310 51222. Smith alikatishwa na Abigail. Operation gani hiyo? Abigail akauliza. Sijaelewa kwa undani operation ipi hiyo, lakini ni operation ya siri na kikosi hicho kinachokuja hapa watakuwa na kazi ya kuweza kuwalinda wale wanaokuja kuitekeleza, akajibu Smith. Kwa nini operation hiyo ikawa siri? Kwa nini wasiweke wazi inahusu nini? Akauliza Abigail. Watakapokuwa wamefika makachelo wao watatupa maelekezo zaidi. Kama si wao basi tutapewa maelekezo kutoka makao makuu. Tufute subira, akasema Smith. Wanatokea Marekani moja kwa moja? Akauliza Abigail. Ndio, wanatokea Marekani moja kwa moja. Tayari maandalizi yamekwisha anza. Wataondoka saa 1 jioni kwa saa za Marekani, ambao ni usiku wa manane huku kwetu. Tunatarajia watawasili nchini kesho saa 2 za usiku. Kesho usiku tutakuwa na kikao nao mahali watakapokuwa wamefikia. Naomba ufike katika kikao hicho, muhimu sana. Watatueleza kile ambacho walichotumwa hapa nchini na sisi tutawaeleza kile ambacho kinachoendelea hapa nchini. Wanatutegemea sana sisi ili waweze kukamilisha misheni yao na kuwapata hawa virusi watu, akasema Smith. Serikali wanapaswa kujulishwa kuhusu ujio wa hicho kikosi? Akauliza Abigail. Ndio maana nimekupigia kukupa taarifa ili uwasiliane na rais umjulishe ujio wa kikosi hicho. Kuna wakati tunaweza kuhitaji msaada wake, hivyo ni muhimu sana akafahamu kile kinachoendelea. Hao jamaa wanakuja na vifaa vingi sana na silaha pia, hivyo wanahitaji kutua katika sehemu salama. Nataka ndege watakaokuwa wamekuja nayo ikatue katika uwanja wa ndege wa jeshi, akasema Smith. Sawa Smith, nitazungumza na rais na nitampa taarifa hizo ili maandalizi yaanze mara moja, akasema Abigail. Akaagana na Smith. Hakupoteza muda akampigia simu Jenerali Nyamange akamjulisha kuhusu ujio wa kikosi cha makachero kutoka Marekani. Jenerali Nyamange akamwahidi ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba kikosi hicho kinakamilisha misheni yao. Mazungumzo yote ya Abigail na Smith yalisikilizwa na kina Matayo. Tumewashtua sana Marekani aise. Kwa haya tuliyofanya ndani ya kipindi kifupi, wameamua kuleta watu wao kuja kutusaka sisi. Mambo yanazidi kuwa magumu kwetu, akasema Rosalie. Kuleta watu wao kuja kutusaka kusiwaogopeshe. Kama serikali ambayo ina mtandao mrefu kila mahali imeshindwa kutupata hadi sasa hivi, hawa watu 20 hawataweza kabisa. Tusiwahofie hao makachero wa CIA, ni wepesi tu kama karatasi. Kuna kitu ambacho nimekisikia katika mazungumzo ya Abigail na Smith. Wametaja operation namba 231051 222. Smith anadai kwamba ni operation ya asili ambayo hata wenyewe hawajui. Mnaweza mkahisi kwamba ni operation gani hiyo? Akauliza Matayo, ukimya ukapita kila mmoja akitafakari. Ni ngumu kuweza kufahamu ni operation gani. Hawa jamaa wana mambo mengi sana ya asili wanafanya hapa nchini, na operation hiyo ni moja kati ya mipango yao. Hizi operation zote malengo yake ni kufaidika na mali asili zetu sisi, akasema Gosugosu. Hey. Anakofanya kazi Amanda wanashughulika moja kwa moja na uvunaji wa rasilimali hapa nchini. Inawezekana Amanda akafahamu kitu kuhusu operation hiyo, akasema Ruby. Ni kweli, inawezekana akafahamu. Matayo, ni wewe tu ambaye unaweza akakueleza kitu chochote kile. Mimi na Gosugosu hataki kutuona kabisa, akasema Agai. Ngoja nikajaribu kumhoji kama atakuwa anafahamu chochote kile, akasema Matayo huku akiwa anainuka na kuelekea katika chumba hicho alimo Amanda. Amanda, unaendeleaje? Akauliza Matayo. Matayo, nafahamu mateka waga wanapewa mateso mengi ili wafunguke na kutoa siri, lakini wewe umekuwa ni wa tofauti sana. Unaonekana kunijali zaidi, akasema Amanda. Na kujali kwa sababu kuna mengi ambayo nahitaji bado kuyafahamu kutoka kwako. Si kila wakati matumizi ya nguvu waga na manufaa. Tuachane nayo, unaendeleaje? Akauliza Matayo. Naendelea vizuri. Huyu daktari anahudumia vizuri sana, akajibu Amanda. Kuna kitu nataka kukuuliza na naomba unieleze ukweli. Nimekwisha kueleza kila kitu Matayo Mlumbi. Nini unahitaji tena? Operation 231051 2222, akasema Matayo na kumtazama Amanda. Unafahamu chochote kile kuhusiana na operation hiyo? Akauliza Matayo. Hapana, sifahamu chochote kile, akajibu Amanda.
Amanda, uliamua kufunga kila kitu, hivyo hakuna maana ya kuweza kuficha kitu kama hiki. Ninachohitaji ni kujua hiyo operation 23 10 51 222 inahusika na nini? Matayo, sifahamu chochote kile ningekwambia, akajibu. Matayo akamtizama kwa macho makali sana. Kwa namna unavyonitizama nadhani unafikiri kwamba namna gani utaanza kunitesa ili nikwambie ukweli. Sifahamu chochote kile Matayo, ningekwambia. Akasema Amanda. Matayo akatoka kimya kimya. Anafahamu chochote kile? Akauliza Gosugosu. Hapana, hafahamu chochote, akajibu Matayo. That woman is a professional liar, akasema Gosugosu kwamba yule mwanamke ni mwongo hatari. Afahamu chochote, I believe her, akasema Matayo kwamba namuamini, na wote wakabaki kimya. Ruby, endelea kumfuatilia Abigaili. Wengine mnaweza mkapumzika kwani tuna kazi ngumu sana usiku wa leo, akasema Matayo na kuelekea chumbani kwake akajilaza kitandani. Kichwa chake kilikuwa kimejaa wazo moja tu, operation 23 10 51 222. Anafahamu kila operation inakuwa na jina la kuitambulisha. Mara nyingi operation huitwa kwa majina badala ya namba. Hata majina ya kuweza kuzitambulisha operation hizo huwaga ni mafupi tu. Hii jina operation 23 10 51 222 imenishangaza kidogo. Ni mara ya kwanza nakutana na operation yenye namba badala ya jina, tena namba zenyewe ni ndefu ambayo si rahisi kuweza kuiweka kichwani. Akawaza Matayo akiwa chumbani kwake amejipumzisha. Lazima hii namba imesema badala ya kitu fulani. Haiwezekani kaipa operation namba hizi hapa 23 10 51 222 bila sababu yoyote ile. Tuna kazi ya kufumbua kile kilichofumbwa katika namba hii. Akawaza Matayo, akaendelea kuumiza kichwa, mara akashtuka. Oh my God, akasema na kuinuka haraka kutoka chumbani kwake kwa kasi kubwa, akaelekea ofisini ambako wenzake walikuwa wamepumzika wakifuatilia matukio katika runinga. Guys, kuna kitu, akasema Matayo, akachukua kalamu na kwenda ubaoni. Wote wakageuka na kusikiliza kile ambacho anachotaka kuambia. Kila operation waga inapewa jina maalum la kuitambulisha. Tumesikia katika mazungumzo ya Abigail na Smith kwamba kikosi maalum cha CIA kinachokuja kitakuwa na jukumu la kuhakikisha operation 23 10 51 22 inafanikiwa. Kwa mazungumzo yao inaonekana kwamba operation hiyo bado haijafanyika na kikosi hicho kinakuja kuhakikisha inafanyika. Nafahamu mimi operation waga inapewa jina rahisi ili itamkwe kirahisi, lakini hapa tunaona kabisa namba ndefu ambayo haitamkiki kirahisi. Nahisi kabisa hii namba inasimama badala ya kitu fulani. Nimeichunguza namba hii vizuri sana. Kuna kitu ambacho nimekibaini hapa. Naomba niwarudishe tena katika mchezo wa namba. Matayo akaandika namba ile ubaoni, akasimama akaitazama kwa muda, alafu akasema, tukichukua namba tatu za mwanzo tukijumlisha, yani 2 ongeza 3 ongeza 1, jibu tunapata ni 6. Tukichukua namba nyingine tatu zinazofuata tukajumlisha, yani 0 5 1, jibu tunalopata ni 6. Tukimalizia namba za mwisho ambazo ni 2 2 2, jibu tunalopata ni 6 vile vile. Kutoka namba 2 3 1 0 51 2 2 2 tunapata namba 666. Ninaweza kuita hii ni operation 666. Akasema Matayo na kuwatazama wenzake ambao wote walitikisa vichwa vyao kukubaliana naye. This guy is a genius. Amewezaje kubaini kitu kama hiko? Akawaza Agai. Naamini kila mmoja hapa namba hii 666 sio ngeni kwake. Tangu nikiwa kijana mdogo nimekuwa nikisikia mambo mbalimbali kuhusu namba hiyo, na kubwa zaidi inahusishwa na jamii ya siri. Namba hii pia inahusishwa na matukio yatakayotokea hasa nyakati za kuelekea mwisho wa dunia. Mimi si mbobezi wa maandiko na siwezi kabisa kuchambua kwa undani sana jambo hili, lakini nitashiriki nanyi kile kidogo ambacho ninachokifahamu kuhusu namba 666. Kwa ujumla namba hii inatajwa kama chapa, kama ni chapa hivi ya mpinga Kristo ambaye ni Ibilisi. Katika kitabu cha Ufunuo imetajwa kama mnyama. Ruby, naomba ufungue Biblia kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 16 mpaka 18 tusomee. Akasema Matayo. Ruby akatafuta Biblia mtandaoni, akatafuta kitabu alichokuwa ameelekezwa akasoma. Naye awafanye watu wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Je, aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Tumesikia maandiko yanavyosema kuhusiana na namba hiyo 666. Hali andikwa katika kitabu hiki miaka mingi iliyopita na tayari imeanza kutokea duniani. Kuna kitu kinaitwa mpango mpya wa ulimwengu maarufu kama New World Order. Naamini wote hapa tumekwisha kukutana na maneno haya matatu, lakini yaliyobeba kitu kizito sana. Huu ni mpango kabambe wa kuweza kuibadili dunia iwe tofauti na ilivyo sasa hivi, ili iweze kuendana na matakwa ya wale wanaotaka kufanikisha mpango huo. Mpango huo wa kuibadili dunia umesimamiwa na watu wenye nguvu duniani. Hawa ni watu wenye nguvu za kiuchumi, kisiasa na hata kiimani. Wana sababu zao za kuweza kutaka kuibadili dunia. Kwanza kabisa wanataka dunia iwe ni serikali moja inayoongozwa na mtu mmoja. Japo sina hakika kama hilo litawezekana, hasa kwa huku kwetu Afrika ambako kuna viongozi wapenda madaraka. Akasema Mathayo na kucheka kidogo. Najaribu kuvuta picha, nchi kama Somalia watakubali kweli kuongozwa na mtu mmoja? Akauliza Gosugosu na wote wakacheka. Hatujui kama mpango huu utawezekana, lakini hao jamaa wanataka pia kuwe kuna dini moja tu ambayo itamwabudu huyo mnyama. Maandalizi ya hili yamekwisha anza kuonekana. Zimeibuka imani za ajabu ajabu sana kama hizi ambazo haziendani kabisa na mafundisho ya vitabu vile vitakatifu. Nyingi ya hizi imani za ajabu zinamwabudu huyo mnyama. Hao jamaa wanataka pia kuwe kuna jeshi moja duniani. Hawataki kuwe kuna mipaka ya nchi kama ilivyo sasa hivi. Wataiondoa yote. Mipango ya hawa jamaa imekwenda mbali zaidi na kufikiria kuwa na idadi fulani tu ya watu. Wanataka kuwa na idadi ya watu bilioni 1 tu duniani. Nadhani hapa mtakubaliana na mimi kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakifanywa ili kuweza kupunguza idadi ya watu duniani. Sitaki kuingia sana huko, lakini nyote mnafahamu matokeo ya watu kukosa watoto yameongezeka sana miaka sasa hivi. Limekuwa ni tatizo sugu siku hizi. Sina takwimu kamili, lakini kwa namna ninavyofahamu tatizo hili ni kubwa sana. Naomba kila mmoja kwa wakati wake afanye uchunguzi, atabaini kile ambacho ninachokisema. Mathayo akanyamaza kidogo. Baada kusema ni kitu cha kweli kabisa. Hili swala la kukosa watoto limekuwa ni sugu sana kwa zama hizi. Nao rafiki zangu watatu ambao mpaka sasa hivi wanasumbuka kutafuta watoto bila mafanikio. Nao marafiki zangu wengine zaidi ya watano ambao wamejaliwa kupata mtoto mmoja, lakini imekuwa ni shughuli kupata mtoto wa pili. Akasema Ruby, mimi nao marafiki zangu kadhaa ambao kila wakipata ujauzito unaharibika ndani ya miezi kadhaa. Tatizo hili ni kubwa jamani. Akasema Rosalie. Na wengine mnafahamu kabisa kwamba hali hiyo jinsi ilivyo mbaya, lakini hamtaki kuzaa. Akasema Gosugosu na wote wakacheka. Asante kwa kulibaini hilo, ila tusiliongelee sana kwa kuwa ni swala la kitaalamu zaidi, lakini huu ni mmoja kati ya mpango wa hawa watu kudhibiti ongezeko la watu duniani. Wanataka watu bilioni 1 tu. Kitu kingine ambacho kimo katika mpango wa kuibadili dunia ni kudhibiti kila mwanadamu ambaye atakuwepo duniani wakati huo. Namna gani basi watakavyoweza kudhibiti watu watakaokuwepo wakati huo? Akauliza Mathayo. Ni kwa kuwapiga chapa watu wao kama tulivyoona katika mstari wa 16 wa somo tulilokuwa tumelisoma. Chapa hiyo tayari imekwisha anza kupigwa huko katika nchi zilizoendelea. Chapa hiyo sio kama ile ya moto apigwayo ng'ombe ubavuni, bali ni kifaa cha kielektroniki ambacho kinawekwa katika mkono wa mwanadamu. Kifaa hicho kinakuwa na taarifa zako zote, hivyo kukufanya ujulikane mahala ulipo na kile unachokifanya. Alama hiyo ndio ambayo itakayokuwezesha kupata huduma mbalimbali kama manunuzi ya bidhaa na hata huduma za kiafya. Katika somo tulilosikia mstari wa 16 unasema yeyote ambaye hatakuwa na chapa hiyo hataweza kuuza wala kununua chochote kile. Wale ambao watakubali kupigwa chapa hiyo watapatiwa huduma zote kama vile chakula, maji na matibabu, lakini wale watakaokaidi watanyimwa kila huduma hadi wafe kwa njaa na magonjwa. Akasema Mathayo. Hilo litawezekana huko kwa Bwana. Huko utekelezaji wake utakuwa ni mgumu sana. Nikiwa na bunduki yenye leseni nitapata kila kitu ninachokihitaji kuanzia chakula, maji na hata wanawake pia. Akasema Gosugosu na wenzake akaangua kicheko. Ndugu zangu, maandalizi ya jambo hili kwa sasa hivi hapa kwetu yameanza na ndio maana wameitanguliza Red Mambas. Ndugu zangu, mpango huu wa ulimwengu mpya unasimamiwa na jamii ya siri ya Illuminati. Neno Illuminati lina maana wenye nuru na ufahamu. Hili ni kundi kubwa la watu matajiri na wenye nguvu wanaodai kuwa na maarifa na ufahamu wa kipekee. Tukirejea tena katika maandiko ya Nabii Danieli, alionyeshwa na Mungu katika ndoto kile ambacho dunia ingeweza kukipitia kwa habari ya tawala kuu nne. Katika ndoto alionyeshwa utawala wa mwisho utakavyokuwa. Ruby, naomba tusomee kitabu cha Danieli 7 mstari wa 7, akasema Mathayo. Mathayo, mambo hayo umeyafahamuje? Akauliza Ruby kwa anatafuta kitabu alichokuwa maelekezo. Hili ni somo ambalo mnapaswa kuweza kujifunza. Unapokuwa katika shughuli hizi unapaswa kuweza kufahamu mambo mengi sana.
Tumieni muda wenu kuweza kujifunza mambo kama haya, yatawasaidia. Kuna nyakati inatulazimu tuweza kujifanya kwamba ni watumishi wa Mungu. Akasema Mathayo. Ruby akapata kitabu alichokuwa maelekezo akakisoma. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Soma pia kitabu hicho hicho katika mstari wa 23, akaeleza Mathayo. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia utakaokuwa mbali na ufalme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Katika andiko hilo hata mimi nilifundishwa kwamba huo utawala uliotajwa ni utawala katili unaokuja ambao umekuwa ukisukwa kwa siri sana kwa miaka mingi sana. Lengo kuu ni kumdhibiti mwanadamu. Kwa wale watakaobahatika kufika wakati huo, tunaambiwa kwamba utakuwa ni wakati wa taabu na dhiki nyingi sana. Maandiko yanatueleza tena kuwa utawala huo utafika mwisho na watakutana na ufalme wa Yesu Kristo. Ruby, tusome tena Ufunuo 14:9 na 10, akaeleza Mathayo. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo. Ndugu zangu, kama nilivyokuwa nimewaeleza awali, mimi si mbobezi katika mambo haya ya maandiko, lakini nimeshiriki nanyi kile kidogo ambacho ninachokifahamu. Kila mmoja atamtafuta kiongozi wake wa dini, atamfafanulia kwa undani zaidi jambo hilo. Na hakika hata katika imani nyingine tofauti na Ukristo jambo hili pia limeelezwa pia, akasema Mathayo. Du, inatisha sana kama haya mambo ni kweli yanatokea, akasema Gosugosu. Mambo ni kweli yanatisha, lakini kwa kuwa yameandikwa katika vitabu vitukufu lazima yatatokea, na tayari yamekwisha anza kutokea. Katika baadhi ya nchi kubwa tayari watu wamekwisha anza kupigwa chapa. Mtatafuta kwa wakati wenu, mtafahamu ni nchi gani hizo. Mathayo akanyamaza kidogo. Nimetoa maelekezo marefu kidogo ili kuwapa walau picha ndogo kuhusiana na namba hiyo 666. Tumetambua namba hiyo ni chapa ya kumpinga Kristo ambaye ni ibilisi anayesaidiwa na jamii za asili za watu wenye kumwabudu. Ujio wa Red Mambas hapa nchini ni maandalizi ya kumkaribisha ibilisi hapa nchini kwetu. Tayari amekwisha funguliwa milango na amesimika utawala wake. Nchi inaongozwa na wale wanaomwabudu yeye. Naomba nisiwaogopeshe ndugu zangu. Aturejee katika misheni yetu. Tumegundua kwamba namba 2310 51 222 inabeba ujumbe wa siri ndani yake. Wanatuma watu ambao wanakuja kuanza maandalizi ya kuhakikisha kwamba Tanzania tunapigwa chapa ya mpinga Kristo. Kinatumwa vile vile kikosi cha operation maalum kuhakikisha kwamba kinatusaka sisi ambao ni hatari katika mipango yao. Misheni yetu ni kuhakikisha kwamba mipango yao yote haifanikiwi. Lakini hao watu mafanikio yao yote yanategemea Red Mambas. Bila Red Mambas hawataweza kamwe kuweza kutekeleza mipango yao miovu kwa nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, bado misheni yetu kuu ni kuwaondoa Red Mambas. Kama tukifanikiwa kuwaondoa, mipango yote itapata nafasi kabisa katika nchi yetu. Kwa gharama zote zile, lazima Red Mambas isambaratishwe, akasema Mathayo. Hao watu wanaokuja kutuletea ushetani huo, kama wanajua ni bora tu wasikubali kuja Tanzania, kwa sababu nitawaonesha ukatili mkubwa sana. Nitapambana nao kwa kila nguvu nilionayo na kuhakikisha kwamba wanashindwa. Akasema Gosugosu anaonekana kuchanganywa sana na zile habari. Msiwe na hofu ndugu zangu, hawa watu hawataweza kabisa kutekeleza mipango yao. Tutaondoa wote hapa nchini na hawatasubutu tena kuifikiria Tanzania. Kitu kikubwa kwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunaondoa Red Mambas. Usiku wa leo misheni yetu inaendelea kama tulivyokuwa tumeipanga. Tukifanikiwa kuweza kuondoa hawa, tutakuwa tumeharibu daraja wanalovukia, akasema Mathayo. Kuna kitu ambacho nakifikiria. Misheni yetu ya usiku wa leo ni kwenda kujua mahala ambako hawa Red Mambas waga wanakutana na kufanyia ibada zao za kumwabudu huyo ibilisi. Hata kama tukiharibu mahali hapo, bado watatafuta sehemu nyingine ya kuweza kumwabudia, na hata kwa tumetatua tatizo. Wazo langu, kwa nini tusianze kuwaondoa Red Mambas mmoja baada ya mwingine? Nimefikiria hivyo kwa sababu tayari tumekwisha wafahamu baadhi ya watu kwamba ni wahusika wa jamii hiyo akiwemo Abigail. Kwa nini tusimchukue Abigail tukamuingiza katika mateso na akatutajia wafuasi wa jamii hiyo tukaanza kuondoa mmoja baada ya mwingine? Akauliza Agai. Agai, wazo lako sio baya. Na tungeweza kufanya hivyo, lakini bado hatutakuwa tumetatua tatizo. Tunachokitafuta hapa ni kiini cha Red Mambas. Hata huyo Abigail mwenyewe unayesema bado haifahamu Red Mambas kiundani, yeye ni mwakilishi wa CIA ndani ya Red Mambas. Hivyo hatakuwa na msaada mkubwa sana kwetu kuweza kumchukua kwa sasa hivi. Nilimwacha kwa makusudi ili atuongoze mahali ambako wanapatumia kumwabudu wanayemuita Red Mamba mkuu. Kuisambaratisha Red Mambas lazima tuharibu mzizi wake. Tukikata juu na kuacha mizizi lazima itaota tena na kustawi. Hivyo malengo makuu ya misheni ya usiku wa leo ni kwenda kusaka mzizi. Naamini kabisa kuna chanzo cha Red Mambas. Yupo mtu au watu ambao wanaifahamu Red Mambas. Hao ndio ambao waliobeba uchawi wote wa Red Mambas. Na kama tukifanikiwa kuweza kuwapata na kuwaondoa, basi tutakuwa tumefanikiwa kukausha mizizi ya Red Mambas. Na mzizi ukikauka mti unanyauka na kufa kabisa. Nadhani umenielewa Gai. Nimekuelewa vizuri Matayo. Tukirejea maelezo ambayo aliyokuwa amekupa Amanda, alidai kwamba huu ni uchawi kutoka bara la Afrika. Kwa nini tusiwatafute mafundi watusaidie kuweza kujua chanzo chake au kwa nini? Akasema Agai, akakatishwa na Matayo. Agai, futa kabisa mawazo hayo. Tunapambana kuweza kuwaondoa watu hawa nchini kwetu, hivyo hatuwezi kutegemea hao mafundi unaowasema wewe. Wote wanategemea mtu huyu mmoja tu, Ibilisi. Sisi tunamtanguliza Mungu na atatushindia. Mungu wetu hajawahi kabisa kushindwa na Ibilisi hata mara moja. Kwa yote mwenye mawazo kama ya Gai, naomba yafute kabisa. Mataka nyamaza baada ya kompyuta ya Ruby kutoa mlio. Simu ya Abigail inapigwa. Akasema Ruby, wote wakavaa spika masikioni ili kuweza kusikia kile kinachozungumzwa. Haro Kamari, akasema Abigail. Mama Abigail, habari za leo? Akauliza Kamari. Nzuri, unaendaje Kamari? Una taarifa zote zile nzuri? Kichwa changu hakiko vizuri leo, hivyo kama una taarifa zote mbaya naomba tu usinieleze, subiri siku nyingine, akasema Abigail. Madam Abigail, nimekupigia kukujulisha kwamba tumepata taarifa kutoka kwa vyanzo vyetu kwamba Sarafina Amon anawasili leo saa 1 jioni akitokea nchini Kenya, akasema Kamari. Abigail akavuta pumzi ndefu na kusema, mnaweka na taarifa hiyo? Akauliza Abigail. Ndio mama. Tuna mtu wetu ambaye ni rafiki wa karibu sana na Sandra mdogo wake na Sarafina, na ndiye ambaye aliyetupa taarifa hizo, akajibu Kamari. Hatimaye amerejea. Tumemuinda kwa muda mrefu sana na hapaswi kabisa kupewa nafasi. Hatakiwi kufika kesho, aondolewe usiku wa leo, akasema Abigail. Sawa mama, nimekuelewa. Kamari, sitaki makosa katika hili. Sarafina ni hatari sana, akasema Abigail. Hatutakuwa na makosa yote mama, tutaimaliza kazi usiku wa leo, akasema Kamari. Nijulishe pale utakapokuwa umemaliza hiyo kazi. Msisahau kumweka muhuri, akasema Abigail na kukata simu. Wakati mazungumzo yakiendelea, vidole vya Ruby vilikuwa vikitembea haraka sana katika kibodi. Mara tu Abigail alipokuwa amekata simu, picha ya mtu ikaonekanika katika runinga kubwa ukutani. Wote wakavua spika masikioni na kuielekeza macho yao runingani. Mtu aliyekuwa anazungumza na Abigail anaitwa Kamari Dahwan. Huyu ni Mtanzania mwenye asili ya Asia. Taarifa zake zinaonyesha kwamba ni mfanyabiashara wa magari hapa nchini, akasema Ruby. Huyu anaonekana kwamba ndiye kiongozi wa timu inayotumiwa na Abigail katika kutekeleza mauaji ya watu mbalimbali, akasema Agai. Tunalo faili ambalo tulilichukua kutoka kwa Abigail ambalo lina orodha ya watu ambao wamekwisha uawa na wale wanaotakiwa kuuawa. Tunaweza kulipitia na kumfahamu huyu Sarafina ni nani na kwa nini anataka kuuawa, akasema Matayo. Ruby akafungua drawer ya kabati akalitoa faili lile lenye orodha ya mauaji. Walifunua moja kwa moja upande wa watu ambao walikuwa wanatakiwa kuuawa. Kulikuwa kuna orodha ya watu 12 pamoja na taarifa zao. Miongoni mwa majina hayo 12 lilikuwepo jina la Sarafina Amoni. Hakuna maelezo yote kuonesha kwamba kwa nini anataka kuuawa, akauliza Ruby. Lazima iwepo sababu. Inawezekana naye pia alikuwa ni Red Mambas na akaamua kuondoka huko. Lazima kuna sababu, akasema Matayo. We have to save this bright lady. Akasema Gosugosu kwamba inabidi tumuokoe mrembo. Ni wazo zote Gosugosu. Kuna kitu ambacho tunaweza kukipata kutoka kwake. Imejitokeza misheni nyingine ya dharura hii. Tunataka kuweza kumuokoa huyu Sarafina kutoka kwa watu wanaotaka kumuua. Ruby, fuatilia kujua ndege gani ambayo itakayowasili saa 11 kutokea Nairobi, Kenya.
Alafu ifuatilie kama Sarafina ni mmoja kati ya abiria, akasema Matayo. Ruby akacheza kompyuta yake na baada ya muda mfupi akasema, ndege itakayowasili kwa muda huo kutokea nchini Kenya ni ndege ya shirika la ndege la Tanzania. Ni kweli Sarafina Amoni ni mmoja kati ya watu ambao wanasafiri na ndege hiyo, akasema Ruby. Good. Tuanze maandalizi. Jioni ya leo tunakwenda kumuokoa huyu Sarafina. Watu ambao wamepewa kazi ya kumuua mwanamke huyo lazima watakuwa ni watu wenye mafunzo na uwezo mkubwa sana, hivyo umakini mkubwa unatakiwa katika misheni. Lakini bado nina swali, huyu Sarafina ni nani? Tunahitaji kupata lau picha ya mtu huyo ambaye tunataka kumuokoa, akasema Matayo. Ruby akacheza kompyuta yake baada ya muda akasema, Sarafina Amoni ana umri wa miaka 29. Kazi yake ni mfanyabiashara. Anaishi mtaa wa Kagwani, nyumba namba 87. Taarifa zake za kibiashara zinaonyesha kwamba anamiliki kampuni ya ubunifu wa mavazi inayoitwa Sara Fashion Limited, akasema Ruby. Upande mwingine, Jenerali Nyamange Mukuru, kiongozi wa serikali ya kijeshi, alijulishwa kuwa rais wa Marekani alikuwa katika laini ya simu akitaka kuzungumza naye. Jenerali Nyamange akainuka na kutoka katika kikao, akwenda ofisini kwake akaelekea katika chumba kidogo cha mazungumzo ya siri, akapokea simu ile. Mheshimiwa Rais, akasema Jenerali Nyamange. Jenerali Nyamange, utanisamehe kwa usumbufu, lakini ninakusumbua kwa mambo muhimu sana kwa nchi zetu, akasema rais wa Marekani. Usijali Mheshimiwa Rais, hakuna usumbufu wote ule, akasema Jenerali Nyamange. Jenerali, kabla hatujaendelea, ninataka kufahamu kuhusu ule mpango wa kufanya shambulio la Kigali unavyokwenda, akasema rais wa Marekani. Mpango unakwenda vizuri Mheshimiwa Rais, hata hapa imelazimu kuweza kutoka katika kikao muhimu cha kujadili swala hilo. Kila kitu kimewekwa sawa. Baada ya saa moja au mawili shambulio litafanyika. Kila kitu kiko tayari, akasema Jenerali Nyamange. Vizuri sana. Nimefanya taarifa hizo. Jenerali, nimekupigia hapo kukueleza mikakati tulionayo kwako na kwa Tanzania. Mkakati wa kwanza tulionao ni kukufanya uwe rais mwenye nguvu kubwa sana katika ukanda wote wa maziwa makuu. Ulikuwa ni mpango wetu kwa Dr. Maki, lakini aliharibu na mpango ukashindwa kabisa kufanikiwa. Sasa ni zamu yako. Nataka uwe ni simba ambaye akiunguruma sauti yako itasikika bara zima la Afrika. Tutaanza na eneo la maziwa makuu. Utakuwa ni kiongozi mkuu eneo hilo. Baada ya kumuondoa madarakani Jenerali Theoneste Gasana, tutamweka mtu ambaye wewe ndiye utakayekuwa ukimpa miongozo. Kwa ufupi tu ni kwamba Rwanda itaongozwa kwa kitazambari kutokea Tanzania. Sitaki atokee rais mwenye nguvu na kiburi katika eneo hilo kama alivyokuwa Jenerali Gasana. Nadhani umenielewa ninachokimaanisha, akasema rais wa Marekani. Nimekuelewa vizuri kabisa Mheshimiwa Rais. Vizuri sana. Mkakati wetu wa pili ni kuwafanya Watanzania waikubali serikali ya kijeshi. Mipango yetu ni serikali yako ya kijeshi iongoze kwa muda mrefu zaidi. Ili iongoze kwa muda mrefu zaidi, kuna mambo ambayo lazima yafanyike kuwafanya wananchi waikubali serikali hiyo na kuibariki iendelee kutawala. Sisi tunaelewa umaskini uliopo katika jamii za Afrika. Kitu kikubwa ambacho wanahitaji wananchi ni unafuu wa maisha yao. Pale kila mmoja atakapoona unafuu katika maisha yake, basi kiongozi ambaye ameleta unafuu kwake ni kiongozi wa maisha. Tunafanyaje sasa kuweza kuwafanya wananchi waikubali serikali ya kijeshi? Kwa kuanzia, utaondoa gharama zote za umeme na maji kwa watumiaji wa majumbani. Utaondoa gharama za matibabu. Kila mwananchi atapata huduma bure. Huu ni mpango mkubwa sana kubebwa na serikali kama unayoongoza, lakini huu hautakuwa mpango wa kudumu. Tutauweka kwa miaka 5, baada ya malipo yataanza kurejea kidogo kidogo. Pili, itaanzisha miradi ya ujenzi wa miundombinu ili watu wengi wapate ajira. Zitajengwa barabara nyingi za lami hadi vijijini. Serikali itafungua benki maalum yenye mtaji wa kutosha wa kuwakopesha kina mama na vijana bila riba. Hili ni kundi kubwa sana ambalo ukifanikiwa kuweza kulikamata hili kundi wakakuunga mkono, basi utakuwa ni mfalme wao. Jambo la nne, serikali itaanzisha ujenzi wa viwanda vyake bila hata kutegemea wawekezaji. Lengo hapo ni kuongeza ajira kwa wananchi. Serikali itafuta mikopo yote kwa elimu ya juu na badala yake pesa watakayokuwa wanapewa itajulikana kama posho ya elimu na itaongezwa mara mbili ya kiasi walichokuwa wanapata sasa. Wanafunzi wa elimu ya juu ni kikundi hatari sana. Hawa unapaswa kuweza kuwakamata vilivyo. Ukiboresha fedha hiyo na wakaipata kwa wakati, vile vile kuongeza ajira serikalini ili watakaomaliza vyuo wakute ajira zinawasubiri, wewe utakuwa na rais wa maisha. Akanyamaza kwa muda alafu akaendelea. Na mimi kwa sasa hivi jasho linakutoka ukijiuliza serikali yako itatoa wapi fedha kuweza kugharamia mambo yote hayo. Usiwe hata na chembe ya hofu Jenerali Nyamange. Fedha zote za kugharamia miradi hiyo yote zitatoka kwetu. Ni fedha nyingi sana, lakini nakuahidi kwamba zitapatikana, ila sitaki watu wafahamu kwamba sisi ndio ambao wafadhili.
Kila mtu atafahamu hizo ni juhudi za serikali yako. Unaonaje mawazo ya Jenerali Nyamange? Akasema rais wa Marekani. Mheshimiwa Rais, nakosa kitu cha kusema. Hayo uliyotamka ni mambo mazito sana. Kuleta unafuu wa maisha kwa wananchi wa hali ya chini ni kitu kikubwa sana. Mimi sina la kusema zaidi. Nimeyapokea kwa mikono miwili mawazo yako, na kama kungelikuwa kuna neno jingine zaidi ya asante basi asante sana ningelitamka, lakini itoshe tu kusema kwamba asante kwa mawazo hayo ambayo kama yataweza kutekelezeka basi atatekelezeka yote, atatekelezeka yote. Rais wa Marekani akamkatisha Jenerali Nyamange. Tena utekelezaji wake unaanza bila kuchelewa. Usiku wa leo utalihutubia taifa na utawaeleza wananchi kuhusu shambulio litakalokuwa limefanywa baadaye na jeshi lako nchini Rwanda, na katika hotuba hiyo utawaeleza mambo hayo niliyokueleza. Utekelezaji wake utaanza mwezi ujao. Serikali itachukua gharama zote za umeme, maji, matibabu, elimu ili kumuondolea mzigo mwananchi. Hii haitawahusu wale wenye viwanda na watumiaji wakubwa wa umeme. Yeyote anayetumia umeme kwa kuzalisha bidhaa huyo hatatumia bure, bali atatozwa kiasi kidogo. Hapa tunalenga kundi kubwa la watu wa tabaka la chini kabisa. Nafahamu zitatokea changamoto nyingi, lakini serikali yako lazima mjiandae kuzitatua, kwani fedha itakuwepo. Naamini umenielewa Jenerali Nyamange, akasema rais wa Marekani. Nimekuelewa Mheshimiwa Rais, asante sana. Jambo jingine ambalo nataka kuweza kukutaarifu mimi mwenyewe, ninatuma kikosi cha operation maalum kutoka CIA kwa ajili ya kuweza kuwasaka hao ambao wamevamia balozi wetu na kuua watu wetu. Kikosi hicho naomba kipewe ushirikiano pale watakapohitaji. Nimechukua maamuzi haya kutokana na hichi kikundi kidogo kutishia ukamilifu wa mipango yetu, na uhakika mkubwa ndani ya kipindi kifupi sana hao watu watakuwa wameshapatikana. Natuma vile vile timu ya wataalamu maalum wa mawasiliano ambao wanakuja kufanya upembuzi. Tunataka kuweza kujenga minara ya mawasiliano sehemu mbalimbali za nchi kama maandalizi ya mpango mkubwa wa kuimarisha Tanzania teknolojia. Wataalamu hao watafanya kazi yao kwa siri sana. Timu ya Makachero inayoituma watakuwa na kazi ya kuwalinda wataalamu hao na kuhakikisha kwamba wanakuwa kwa salama. Teknolojia gani ambayo tunataka kuiweka Tanzania sitakwambia kwa sasa hivi, lakini tutafanya mambo makubwa sana kwa nchi yako. Jenerali Nyamange, taendelea kuzungumza zaidi masuala haya kwa sasa hivi, hebu naomba niishie tu hapa. Ila usahau nafuatilia kile kitakachotokea Kigali, akasema rais wa Marekani wa Ghana. Ni kama vile rais wa Marekani alikuwa anaisoma akili yangu. Nilikuwa naumiza kichwa namna gani nitaweza kukubalika kwa wananchi ili niweze kuongoza kwa muda mrefu zaidi. Madaraka haya ni matamu sana we. Nimepata nafasi hii kwa bahati tu na siwezi kabisa kuiacha kirahisi. Ile ndoto ya kukaa madarakani muda mrefu sasa imetimia. Kwa hii mipango ya Marekani, hakuna mwananchi atakayependa niondoke madarakani. Nitapita kila sehemu kama mfalme. Nitatafuta watu maalum ambao watatengeneza mtandao mkubwa sana wa watu kwa ajili ya kuweza kunisifu saa 24. Watapaza sauti hadi kila mwananchi anikubali. Akawaza Jenerali Nyamange, kisha akafungua mlango wa chumba kile akaongozana na walinzi wake kurejea katika chumba maalum cha operation akiwa na tabasamu pana usoni tofauti na alivyokuwa wakati akitoka. Mambo yanakwendaje? Akauliza kwa kikete. Ndege zinakaribia kufika Kigali, Mheshimiwa Rais, akajibu mkuu wa majeshi ambaye Jenerali Mapigo. Mbele ya kile chumba kulikuwa kuna runinga kubwa tatu, na katika moja ya runinga kulikuwa kuna ramani ya ndege nne zikionekanika zikielekea Kigali, Rwanda. Kigali, Rwanda. Saa 8 za mchana kwa saa za Rwanda, shughuli katikati ya jiji ziliendelea kama kawaida. Wananchi hawakuwa na habari kama muda mfupi ujao lingefanyika shambulio, hivyo hakuna ambaye alikuwa na hofu. Katika hoteli maarufu jijini Kigali ilikuwa ni tofauti na ilivyokuwa imezoeleka. Wageni wote waliokuwepo hapo hotelini waliondolewa na kupelekwa katika hoteli nyingine bila kuelezwa sababu. Michezo yote ambayo hufanyika katika hoteli hiyo ilifungwa na hakuna mtu aliyeruhusiwa kuingia. Barabara inayopita karibu na hoteli hiyo ikafungwa, hakuna gari lolote lilikuwa linapita karibu na hoteli hiyo. Mambo haya yalifanyika kwa umakini mkubwa sana bila kuzua taharuki kwa wananchi. Ni watu wachache tu ndani ya serikali walikuwa wanafahamu kuhusu mpango wa kuishambulia hoteli hiyo. Hapo maafisa wa usalama ambao walikuwa wamepewa kuendesha zoezi la kuondoa watu eneo hilo hawakujua kile kitakachotokea. Saa 9:28 ulisikika mvumo wa ndege zilizokuwa zinapita kwa kasi kubwa sana katika anga la jiji la Kigali, na baada ya muda mfupi vikasikika vishindo vya mlipuko. Eneo lote la kuzunguka hoteli la Kigali likatikiswa na milipuko hiyo. Moshi mzito na vumbi vikasambaa hewani. Hofu kubwa ikatanda jijini Kigali. Vyombo vya ulinzi na usalama vilifika eneo la tukio muda mfupi baada ya shambulio. Mara tu mashambulio yalipokuwa yametokea, walinzi wa rais wa Rwanda wakamchukua kiongozi wao na kumkimbiza katika sehemu ya siri ndani ya ikulu. Jenerali Theoneste Gasana hakuonekanika kushtushwa na taarifa za mashambulio yale, kwani tayari alifahamu kile kilichokuwa kimepangwa kufanyika. Akiwa katika nyumba ya siri ndani ya ikulu, Jenerali Theoneste akampigia simu Matayo Mulumbi. Mheshimiwa Rais, akasema Matayo, habari za muda huu Matayo Mulumbi. Nimekupigia kujulisha kwamba muda mfupi uliopita ndege za vita za Kitanzania zimeingia katika anga la Rwanda na kuishambulia Kigali Hotel. Taarifa za awali nilizozipata kutoka kwa makamanda wangu waliokuwa wamefika eneo la tukio ni kwamba hoteli hiyo imeharibiwa vibaya sana. Nakushukuru sana wewe Matayo na wenzako kwa kunipa taarifa ile mapema sana, kwani bila kufanya vile tungeweza kupoteza watu wengi sana. Kigali Hotel ni sehemu yenye kukusanya watu wengi wa kila rika. Asante sana Matayo, nifikishie salamu zangu kwa wenzako wote. Akasema Jenerali Theoneste Gasana. Mheshimiwa Rais, nashukuru pia sana kwa kuniamini. Mimi na wenzangu wote tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba mipango yote miovu ya mabeberu katika nchi zetu haifanikiwi. Mheshimiwa Rais, nilikuomba na narudia tena kukuomba usichukue hatua zozote za kujibu mapigo. Wanachokitafuta ni wewe tu jibu mapigo ili vita ianze. Usiingie katika mtego wao, Mheshimiwa Rais. Akasema Matayo, nimekuelewa Matayo Mulumbi na kuhakikishia kwamba hatutajibu mapigo. Hata hivyo, ni vipi kama wakiona hatujajibu mapigo na wakashambulia tena kwa mara ya pili na ya tatu? Wananchi wa Rwanda hawatakubali kabisa uonevu huo. Lazima watanitaka nijibu mashambulizi. Hata mimi mwenyewe sitaweza kabisa kuvumilia zaidi endapo kama watafanya tena shambulio jingine. Niko tayari kabisa kuingia vitani, akasema Jenerali Theoneste. Mheshimiwa Rais, ninakusihi uendelee kuwa mvumilivu. Ukinasa katika mtego huu, havitakuwa vita vya Tanzania na Rwanda pekee. Kuna hatari ya kuibuka kwa vita kubwa itakayowahusisha mataifa makubwa pia. Na kuahidi mimi na wenzangu tutapambana kwa uwezo wetu wote kuhakikisha kwamba tunavuruga mipango yote ya magaidi. Mapambano yanapaswa kufanyika kutokea hapa nchini na si kutokea nje ya nchi. Matayo, nini unahitaji ni kuongezeka katika mapambano haya? Akauliza Ndega sana. Mheshimiwa Rais, kwa sasa hivi sina ninachokihitaji kutoka kwako. Nahitaji nikihitaji chochote kile basi nitakujulisha. Matayo, usiogope kusema, niko tayari kusaidia hata watu mahiri kabisa kuongeza nguvu. Mheshimiwa Rais, tayari tunaye Rosalie kutoka Rwanda. Anakuwakilisha vyema sana. Pale nitakapokuwa na uhitaji wowote ule nitakujulisha Mheshimiwa Rais. Sawa Matayo, nitafuata maelezo yako, ila ninaomba masikio yenu yawe wima kabisa kunasa mipango yoyote ile ya mashambulio dhidi yetu sisi. Mtakapopata chochote kile tujulisheni haraka sana kama mlivyofanya leo, ili tuweze kuondoa watu mara moja. Tutafanya hivyo Mheshimiwa Rais, akasema Matayo, akaagana na Rais Gasana. Dar es Salaam, ndani ya chumba cha operesheni maalum, Jenerali Nyamange Mkuru alikuwa akipeana mikono ya pongezi na watu wengine waliokuwemo ndani ya chumba hicho. Ni baada ya ndege ya Tanzania kushambulia hoteli ya Kigali nchini Rwanda. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Baada ya shambulio hili sasa tuweke vikosi vyetu tayari kwa ajili ya kuelekea Rwanda muda wote ule amri itakapotolewa. Na uhakika mkubwa sana lazima watajibu tu mapigo. Jenerali Gasana hataweza kabisa kuvumilia kutojibu mashambulizi. Akijibu tu shambulizi leo, kesho majeshi yetu yanamkia Kigali. Jiandaeni. Akasema Jenerali Nyamange akatoka na kuelekea ofisini kwake. Kitu cha kwanza alichokifanya ilikuwa ni kuchukua simu na kumpigia Abigail. Jenerali Nyamange, akasema Abigail. Abigail, nimekupigia simu kukujulisha kwamba mambo yameanza. Muda mfupi uliopita tumefanya shambulio jijini Kigali kama nilivyokuwa nimekutaarifu awali. Kwa sasa hivi tunasubiri matokeo ya shambulio hilo na tumejiandaa kikamilifu kujibu mapigo. Muda wote tunaweza kuingia vitani. Hii ni serikali ya kijeshi, hivyo hakuna kufuata katiba. Mimi ndiye mwenye kauli ya mwisho nini ambacho kifanyike. Nikisema nchi ingie vitani, itaingia vitani. Tumemwekea Jenerali Gasana mtego na akithubutu tu kujibu mapigo, huo utakuwa ndio mwisho wake, akasema Jenerali Nyamange. Hongera sana Jenerali Nyamange kwa jambo hilo kubwa. Umeanza vizuri kabisa. Naamini kwamba siku sio nyingi tutakamilisha misheni yetu ya muda mrefu sana ya kumuondoa Jenerali Gasana, akasema Abigail. Kuna kitu nataka kukifahamu. Je, mrithi wa Gasana amekwisha andaliwa? Akauliza Jenerali Nyamange. Hilo lisikupe hofu Jenerali Nyamange. Kwa sasa hivi mazungumzo ya siri yanaendelea kumpata mrithi wa Gasana.
Haijawekwa wazi ni nani ambaye atachukua nafasi yake, lakini mrisi wake yupo, akasema Abigaili. Abigaili, kuna jambo ambalo jingine nataka nikujulishe. Nimezungumza na rais wa Marekani kwa mara ya pili siku ya leo. Tumezungumza mambo mengi sana. Amenieleza mipango ya Marekani kwa Tanzania. Kubwa alilozungumzia ni mipango ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaikubali serikali ya kijeshi, akasema Jenerali Nyamange na kumuelezea Abigaili mipango yote iliyo na rais Marekani. Ni mipango mikubwa sana hiyo. Hata mimi pia ninaunga mkono. Utawala huu wa kijeshi unapaswa kukaa madarakani kwa muda mrefu, lakini ili hilo lifanikiwe, lazima wananchi wapofushe macho yao, lazima walogwe na unafuu wa maisha ili waililie serikali ya kijeshi kuendelea kuwa madarakani, akasema Abigaili. Kuna jambo jingine pia. Rais ananiambia kwamba kuna timu ya makachero wanakuja kutoka Marekani kwa ajili ya kuweza kuwasaka Matayo Mulumbi na wenzake. Hakuna kipingamizi chochote kile katika hilo. Naamini kabisa utakuwa nao karibu, hivyo muda wote mkihitaji msaada unakaribishwa kwangu, nitakusaidia. Amenielekeza pia kwamba kuna timu ya wataalamu wa mawasiliano wanakuja kufanya upembuzi, hao ni wataifanya kazi yao kwa amani bila hata buguza yote ile. Kama kuna chochote kile ambacho watakihitaji utanijulisha mara moja, akasema Jenerali Nyamange. Asante Jenerali Nyamange, nitafanya hivyo. Nataka kufahamu, je, rais alikupa ufafanuzi wowote kuhusiana na kazi ya wataalamu wao wanaokuja? Akauliza Abigail. Alieleza kwa kifupi tu kwamba wataalamu wao wanakuja kufanya upembuzi namna ya kujenga minara mikubwa ya mawasiliano hapa nchini, yakiwa ni maandalizi kwa ajili ya mpango wa mageuzi makubwa sana ya teknolojia hapa Tanzania. Hakueleza kwa undani zaidi, akajibu Jenerali Nyamange. Nimekuelewa Jenerali Nyamange. Kuna jambo jingine pia ninataka kuweza kujulisha angali mapema. Usiku wa leo yatafanyika mauaji sehemu fulani hivi, na watakaouawa watawekewa muhuri wenye alama ya namba. Jeshi la polisi wasisumbuke kufanya upelelezi, hiyo ni shughuli yetu sisi, akasema Abigaili. Nitamweleza mkuu wa jeshi la polisi wa hilo. Ninaweza kufahamu ni nani wanaotakiwa kuuawa na kwa sababu zipi? Akauliza Jenerali Nyamange. Hutakiwi kuwafahamu Jenerali Nyamange wala kujua sababu. Haya ni mambo tu ya ndani ya Red Mambas. Mtu yoyote akilazwa usingizi na Red Mambas, fahamu kabisa kwamba iko sababu kubwa sana. Nimekuelewa Abigaili, hakuna tatizo lolote katika hilo. Na kuomba mtakapokutana katika vikao vyenu vya uongozi wahakikishie Red Mambas kwamba mipango yote itakwenda kama ilivyopangwa tena kwa haraka sana, akasema Jenerali Nyamange. Jenerali, vipi kuhusu wale wanafunzi wanaoendelea kufanya vurugu mtaani? Mnachukua hatua zipi kuwadhibiti? Kwa sasa hivi tumewacha waendelee kukusanyika. Nimekwisha toa maelekezo kwa askari polisi wasiwabuguzi tena wala kuwapiga. Tunahitaji kuweza kuwatumia kwa mipango yetu. Hadi usiku wa leo kama Jenerali Gasana hata kuwa ametamka chochote kile, tutatuma watu wetu watakao kuwa wamebeba mabegi ya mabomu, watajifanya kwamba ni wanafunzi. Watajichomeka katikati yao, wataacha mabegi yao hapo hapo, na baada ya kuondoka mabomu yatalipuliwa. Tutakuja na taarifa kwamba Marwan amelipiza kisasi baada ya sisi kufanya mashambulizi jijini Kigali. Hapo tutakuwa tumetengeneza sababu nyingine ya kufanya mashambulizi zaidi nchini Rwanda ili kumlazimisha Jenerali Gasana kupeleka nchi vitani. Unaonaje mpango huo? Akauliza Jenerali Nyamange. Mpango ni mzuri sana. Naamini mpango huu utakuwa ni kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Kwanza itajengwa sababu ya kuweza kushambulia zaidi Rwanda, na pia utakuwa ni mwisho wa maandamano haya ya wanafunzi. Sina kama atakuwepo mwanafunzi atakayekubali kuandamana tena baada ya tukio hilo, akasema Abigaili. Usiku wa leo nitazungumza na taifa. Nitatangaza mikakati ya kuleta unafuu kwa maisha ya Watanzania, alafu kesho nitakutana na viongozi wa serikali ya wanafunzi katika vyuo vikuu vyote Tanzania. Kwa mipango mizuri tuliyoipanga, naamini kabisa kwamba wataipokea kwa mikono miwili, akasema Jenerali Nyamange. Jenerali Nyamange, nashukuru sana kwa taarifa hizo muhimu ulizonipa. Nataka kufahamu kuhusu SNSA. Kuna maendeleo yote ile hadi sasa hivi ya kurudisha katika utendaji SNSA? Akauliza Abigaili. Nimewasiliana na mkurugenzi wa SNSA, bado uchunguzi unaendelea. Hakuna anayefahamu hadi sasa hivi nini ambacho kilichotokea na kuunguza kila kitu. Itachukua muda kuweza kupata majibu. Ninachokifikiria mimi kwa sasa hivi ni kujenga tena mfumo mpya kabisa ili kuweza kurejesha idara hiyo muhimu sana kuliko kuendelea kupoteza muda tu kufanya uchunguzi, akasema Jenerali Nyamange. Kujenga idara mpya ni jambo muhimu vile vile, lakini sababu ya kuungua kila kitu katika idara ya awali lazima zijulikane. Inawezekana kuna hujuma ndani yake, akasema Abigail. Uchunguzi utaendelea hata pale tutakapokuwa tumeweka idara mpya ili kuweza kuepusha jambo kama lile kuweza kujirudia tena, akajibu Jenerali Nyamange. Jenerali, nakushukuru tena kwa kunipa taarifa na kutakia kila la heri katika utendaji kazi wako. Asante sana Abigail. Nitaendelea kukupa kila taarifa namna jinsi mambo yanavyokwenda. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao umenisaidia sana nikaweza kufika hapa nilipofika, hivyo una haki ya kujua kile ambacho mlikuwa mmenituma kukifanya. Je, kinakwenda vizuri? Akasema Jenerali Nyamange akaagana na Abigail. Damu inakwenda kumwagika tena, akasema Ruby baada ya kuvua spika za masikioni mara tu baada ya Abigail na Jenerali Nyamange walipomaliza mazungumzo yao. Haya ndio madhara ya kuongozwa na kiongozi anayemwabudu Ibilisi. Tunafanya nini kuweza kuwaokoa wanafunzi hao wasiokuwa na hatia wasipoteze maisha? Akasema Gosugosu. Ni kweli kabisa tunapaswa kuweza kufanya jambo tena kwa haraka sana kuhakikisha kwamba hakuna mwanafunzi anayepoteza maisha, akasema Agai. Tuzungumze na viongozi wao, tuelekeze kile ambacho kinachoendelea ili wawatangazie wanafunzi wao watawanyike eneo hilo kuepusha vifo, akasema Rosalia. Bado tunasemaje kuhusu hilo? Akauliza Gosugosu. Hatutafanya chochote kile, tunajielekeza katika misheni yetu, akasema Matayo. Are you serious Matayo? Akauliza Ruby. Yes I am. Hakuna chochote kitakachoweza kufanyika kuhusu swala hili. Tuna misheni ngumu zaidi mbele yetu, tujielekeze huko, akasema Matayo. Matayo, unamaanisha tu waache wanafunzi wauawe? Unajua ni wanafunzi wangapi ambao watapoteza maisha katika milipuko hiyo ya mabomu? Akauliza Ruby. Tunayo kazi kubwa ya kuitoa nchi katika mikono ya waabudu mashetani, hivyo umakini mkubwa sana unatakiwa. Tukifanya kosa hata dogo tu, tutashindwa kufanikisha misheni yetu. Tukiharibu mipango yao ya kulipua mabomu katika mkusanyiko wa wanafunzi, tutaharibu misheni yetu. Lazima watagundua kwamba tunawasikiliza mipango yao. Wakiligundua hilo, itakuwa ni ngumu sana kuweza kupata taarifa muhimu. Kwa sasa hivi tunasikiliza simu ya Abigaili. Kila maamuzi anayochukua Jenerali Nyamange lazima mjulishe Abigaili. Hivyo tukimpoteza Abigaili, hatutaweza kubaini mipango mingine ambayo wanayoipanga kuhusu mashambulizi nchini Rwanda. Ni kwa kuwa tunayasikiliza mazungumzo yote ya Abigaili tumeweza kuokoa maisha ya mamia ya watu leo kule ambao walipaswa kuuawa nchini Rwanda. Tukisema tuzungumze na viongozi wa wanafunzi kwanza, hawataelewa, wataamini kwamba tumetumwa na serikali. Pili, siri itavuja na lazima serikali wataanza kujiuliza mipango yao inavujaje. Wataanza kuchukua hatua kubwa sana za tahadhari. Nadhani mmenielewa kile ambacho ninachokimaanisha hapo, akasema Mateo, na hakuna aliyepingana naye. Asante kwa kunielewa. Sasa tunajielekeza zaidi katika misheni yetu, tukianzia na misheni ya kumwokoa Serafina Amoni na baadaye tutaingia katika ile misheni ya kuelekea katika makao makuu ya Red Mambas. Akasema Mateo, akaendelea kuandaa misheni yao pale. Hofu kubwa ilitanda katika jiji la Kigali kufuatia tukio la ndege za vita za Tanzania kuishambulia hoteli ya Kigali. Saa 12 za jioni kwa saa za Rwanda, rais wa nchi hiyo Jenerali Theoneste Gasana akajitokeza katika televisheni ya taifa kulihutubia taifa hilo. Ndugu zangu wa Rwanda, habari za muda huu. Nimejitokeza tena mbele yenu jioni ya leo kuzungumza nanyi. Kubwa ninalotaka kuzungumza nanyi ni tukio lililotokea leo mchana. Mnamo majira ya saa 8 mchana siku ya leo, ndege za vita za Tanzania ziliingia katika anga letu zikafanya shambulio katikati ya jiji la Kigali. Ndege hizo nne ziliangusha mabomu katika hoteli ya Kigali na kuiharibu vibaya sana. Nimejulishwa na maafisa wangu kuwa licha uharibifu, lakini hakuna mtu yeyote aliyepoteza maisha katika shambulio hilo. Kitendo hiki ilichokifanya Tanzania ni uchokozi tu wa wazi kabisa na dunia nzima imeshuhudia. Naitaka jumuiya ya kimataifa kuwakemea vikali Tanzania na washirika wake dhidi ya vitendo viovu wanavyofanya kwa Rwanda. Na utaka Umoja wa Mataifa kuikemea Tanzania dhidi ya mipango miovu kwa Rwanda. Natoa pia onyo kwa nchi ya Tanzania kutothubutu tena kufanya kile walichokifanya leo. Naomba Watanzania msiunge mkono mipango miovu ya serikali yao dhidi ya Rwanda. Watanzania ni ndugu zetu, hatutaki kabisa kuingia katika mapigano na ndugu zetu, lakini pale tutakapolazimishwa tutafanya hivyo. Hatutasita kabisa. Naomba ndugu zangu wa Rwanda muondoe hofu. Endeleeni na shughuli zenu za kujiletea maendeleo. Serikali yenu ipo macho kabisa, itawalinda dhidi ya adui yoyote yule, wa ndani na wa nje. Mwisho kabisa, naomba tuendelee kushikamana na tusivuruge umoja wetu. Tusiwabague Watanzania walioko Rwanda. Hawa ni ndugu zetu, tuendelee kushirikiana nao. Mungu ibariki Rwanda. Asante kwa kunisikiliza.
Dar es Salaam. Sura ya Jenerali Nyamange Mkulu ilionyesha mshangao mara rais wa Rwanda Jenerali Theoneste Gasana alipomaliza kulihutubia taifa hilo. Jenerali Nyamange alifuatilia hotuba hiyo akiwa sebuleni kwake na baadhi ya viongozi wa kijeshi. Huyu jamaa anadai kwamba hakuna mtu hata mmoja aliyeuawa. Hii inawezekanaje? Akauliza Jenerali Nyamange. Tayari amekushaonesha uoga mkubwa sana wa kuingia vitani na Tanzania, na ndio maana anajaribu kuweza kuficha kwamba hakuna raia aliyepoteza maisha. Lazima kuna watu wengi wamepoteza maisha, kwani mahali hapo pana mkusanyiko mkubwa sana wa watu. Ni mahali penye burudani nyingi na mamia ya watu hufika hapo kila siku kupata chakula na makao ya kupumzika. Gasana anaogopa hasira za watu wa Rwanda na ndio maana amesema uongo, akasema Jenerali Zakayo Mapigo, mkuu wa majeshi. Ukifuatia hotuba yake, si ile ambayo watu walikuwa wanategemea kwamba angetoa. Rwanda na dunia nzima walitegemea angetoa hotuba kali yenye vitisho dhidi ya Tanzania, lakini ametoa hotuba nyepesi ambayo hatujatarajia kabisa. Katika hotuba yake hajaonesha nia yoyote ya kuweza kuingia vitani na Tanzania, badala yake anaitaka jumuiya ya kimataifa kutokemea. Jambo jingine, ninahisi kuna ukweli katika hilo alilosema kwamba hakuna mtu hata mmoja aliyepoteza maisha katika shambulio lile. Ukifuatilia vyombo vya habari vya ndani ya Rwanda na hata vile vya nje ya nchi pia vilivyoko nchini Rwanda, hakuna taarifa zote za vifo au majeruhi zilizotangazwa hadi sasa hivi. Kama kungelikuwa kuna idadi kubwa ya watu waliofariki, tungeweza kufahamu mapema sana. Lazima picha za maiti au majeruhi zingesambaa duniani. Nataka ufanyike uchunguzi wa kina wa jambo hili tubaini ukweli wake. Kama ni kweli hakuna mtu aliyepoteza maisha, itakuwa ni aibu kubwa sana kwetu. Tutaionyesha dunia kwamba namna gani hatuko makini. Na kama hakuna aliyefariki, nini hasa kimetokea? Najiandaa kwa ajili ya kulihutubia taifa saa 2 kamili leo. Nataka nitakapomaliza hotuba yangu tayari muwe na majibu ya kile kilichotokea, akasema Jenerali Nyamange, na kumtaka mkuu wa jeshi la polisi waelekee katika chumba cha mazungumzo ya faragha. Tuna muda mfupi kabla ya kufika saa 2 kamili usiku. Ninataka kabla sijaanza kuhutubia taifa, mabomu yawe yameshalipuka katika uwanja waliokusanyika wanafunzi. Nataka nianze na taarifa hiyo ili wananchi wajue kuwa Marwani anahusika katika mauaji hayo, na pale tutakapokuwa tumechukua hatua kali wakubaliane na hatua hizo, akasema Jenerali Nyamange Mukuru. Nitalitekeleza hilo Mheshimiwa Rais, akasema mkuu wa jeshi la polisi. Jambo jingine, kuna mauaji yatafanyika sehemu fulani usiku wa leo. Watakao watu wakiwa muhuri wenye alama ya namba. Polisi watakapoona muhuri huo wasumbuke kufanya uchunguzi. Nadhani umenielewa. Nimekuelewa Mheshimiwa Rais. Nitatekeleza maelekezo yako, akasema mkuu wa jeshi la polisi. Kisha wakatoka na rais akaenda kujiandaa kwa ajili ya kuhutubia taifa. Ndege ya shirika la ndege la Tanzania ikitokea jijini Nairobi, Kenya, ilitua katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Hii ni ndege ambayo alikuwa amepanda Sarafina Amoni, Gosugosu na Agai tayari alikuwa amekwisha wasili uwanja wa ndege tayari kwa misheni ya kumwokoa Sarafina. Ndege imetua na muda mfupi ujao abiria wataanza kushuka ndegeni. Gosugosu ambaye alikuwa katika sehemu ya kutokea abiria wanaowasili akawajulisha wenzake. Matayo, umempata Gosugosu? Robi aliyekuwa katika ofisi yake kauliza. Nimempata vizuri tu, na sisi pia tumekwisha ingia katika mtaa anakoishi Sarafina. Dakika mbili zijazo tutakuwa tumefika nyumbani kwake, akasema Matayo ambaye alikuwa yuko garini na Rosalie. Gari lake na Matayo likapunguza mwendo lilipokaribia kufika katika nyumba ya Sarafina. Nyumba ilizungukwa na ukuta wenye rangi nyeupe. Juu ya ukuta kulizungushwa nyaya kwa ajili ya usalama. Kulikuwa pia kuna kamera ya ulinzi katika geti. Nje ya geti kulikuwa kuna mlinzi mmoja ambaye alikuwa amevaa sare za bluu akionekana kutokea katika kampuni binafsi ya ulinzi. Gari la kina Matayo lilikata kona na kuelekea katika geti la nyumba ya Sarafina. Mlinzi aliyekuwa amekaa katika kiti akainuka na kulipungia mkono gari la kina Matayo likasimama. Matayo akashusha kioo akasalimiana na mlinzi yule. Niwasaidie ndugu zangu, akauliza mlinzi. Tumetanguliza mizigo ya dada Sarafina, atawasili hapa muda sio mrefu, tayari amekwisha wasili nchini, akasema Matayo. Rosalie akawasha taa za ndani za gari na mlinzi akaona masanduku makubwa matatu. Hakutaka maelezo zaidi, akaenda katika geti akafungua, akawaruhusu kina Matayo kuingia ndani. Matayo alipoingia ndani, mlango wa kuingilia sebuleni ukafunguliwa, akatokea msichana mmoja ambaye haikuwa ni vigumu kuweza kumtambua. Alikuwa ni mtumishi wa ndani akiwa na uso uliojaa tabasamu, akafuata kina Matayo. Kamalizane na mlinzi, mimi nitamalizana na huyo mtumishi, Matayo akamweleza Rosalie. Yule dada akamsalimu Matayo kwa adabu. Hii ni mizigo ya dada Sarafina, tumetanguliza, yeye anakuja muda sio mrefu, Akasema Matayo akiyashusha masanduku yale, halafu akasaidiana na yule dada kuyakokota kuelekea ndani. Chumba cha Sarafina kiko wapi nikusaidie kuyapeleka ya masanduku? Akauliza Matayo. Yule msichana akaenda katika chumba fulani hivi, akarejea na funguo, akamtaka Matayo amfuate. Wakafika katika chumba cha Sarafina, yule msichana akafungua mlango. Mara tu mlango ulipofunguliwa, alipigwa pigo moja zito, akaanguka chini na kupoteza fahamu. Matayo akambeba, akamtoa nje, akaenda kumficha katika maua. Halafu akaelekea getini ambako alimkuta Rosalia akiwa amevaa sare alizokuwa amevaa yule mlinzi. Good job. Umemficha wapi yule mlinzi? Akauliza Matayo. Nimempoteza fahamu, nimemficha huko kwenye kichaka cha maua huko, akajibu Rosalia. Good. Gosugosu, sisi huku tumeshakamilisha kazi, tunawasubiri ninyi, akasema Matayo. Bado tunamsubiri Sarafina atoke nje ya uwanja, nitawajulisha kila kitu, akasema Gosugosu. Wote walikuwa na vifaa vidogo vya mawasiliano masikioni mwao. Matayo akarejea ndani, akayatoa yale masanduku, akarejesha katika gari, alafu akaingia katika chumba cha Sarafina akaanza kupekua. Abiria waliokamilisha taratibu walianza kutoka nje ya uwanja. Gosugosu alikuwa makini sana kuhakikisha kwamba anamngaza Sarafina mara tu atakapojitokeza. Agai alikuwa na kazi ya kuweza kuwachunguza watu wote ambao walikuwepo eneo lile kuona ni yupi atamfuatilia Sarafina. Akiwa anakokota sanduku lake dogo, mwanamke mmoja aliyevaa suruali nyeupe akajitokeza mara moja. Gosugosu akamtambua alikuwa ni Sarafina. Tayari ametoka. Agai, kwa makini, akaeleza Gosugosu. Sarafina akatembea kwa mwendo wa madaha akionekanika kuwa katika tahadhari kubwa sana. Msichana mmoja ambaye alionekanika kufanana sana na Sarafina akamkimbilia, akamkumbatia, wakasalimiana kwa furaha. Haikuhitaji nguvu kubwa kujua kwamba walikuwa ni ndugu wa damu kwa namna walivyokuwa wanafanana. Baada ya salamu, Sarafina na yule msichana aliyekuwa amefika kumpokea wakaelekea katika eneo la maegesho. Agai, umeona chochote kile? Akauliza Gosugosu. Watu wawili wamevaa suti nyeusi wametoka nje baada ya Sarafina kutokea. Nimewafuatilia, wameingia katika gari la rangi nyeusi aina ya Noah, akasema Agai. Good. Tumwache Sarafina aondoke kwanza, alafu tuone kama kuna gari litamfuata kwa nyuma, akasema Gosugosu. Gari alilokuwa amepanda Sarafina likaondoka taratibu pale uwanjani. Muda mfupi baada ya gari alilopanda Sarafina kuondoka, gari alilosema Agai nalo likawa limeondoka, likafuata kwa nyuma gari alilopanda Sarafina. Agai na Gosugosu nao wakaondoa gari lao wakiacha gari mbili kati yao na lile gari ambalo linalofuata kina Sarafina. Tunaondoka hapo uwanjani, kuna gari linamfuatilia Sarafina kwa nyuma. Nahisi kwamba ni wale watu wa Abigaili, akasema Gosugosu akiwajulisha kina Matayo. Umewasiliana na watu wa Mbeya ukajua maandalizi ya shughuli ya kesho yalivyokwenda? Sarafina akamuuliza Sandra wakiwa hapo garini. Nimekuwa nikiwasiliana nao mara kwa mara, nimejulishwa kila kitu kimekamilika. Nilituma pia mchango wa pesa kama nilivyokuwa nimenielekeza, akajibu Sandra, mdogo wake Sarafina. Sikupanga kurejea nchini hivi karibuni, ni shughuli ya kesho ndio ambayo ilikuwa imenirudisha hapa, akasema Sarafina. Una mpango wa kuondoka tena? Akauliza Sandra. Ndio. Baada ya shughuli ya kesho sitachukua muda mrefu, nitaondoka. Sitaki kabisa kukaa hapa. Bado sina hakika ya usalama wangu. Sina amani kabisa niwapo hapa nchini. Nahisi tukio kama lile linaweza kutokea tena, akasema Sarafina, na safari ikaendelea. Ghafla ukasikia kishindo kikubwa sana nyuma yao. Mungu Baba tuokoe, akasema Sarafina kwa sauti kubwa ya mshtuko. Hawakujua nini kilikuwa kimetokea. Gari haikuwa katika mwendo mkali, hivyo Sandra akafunga breki ya ghafla, akazani labda gari lao ndio lilikuwa limepata matatizo. Sandra akataka kufungua mlango ili atoke ashuhudie kilichotokea. Sarafina akamzuia. Usishuke. Fina, nataka nikaangalie nini kimetokea. Drive, akasema Sarafina. Sandra akawasha gari na kuanza kuondoka bila kujua kile kilichokuwa kimetokea. Gari aina ya Toyota Noah lililokuwa likiwafuatilia gari la kina Sarafina kwa nyuma liligongwa na gari la akina Gosugosu kwa ubavuni na kutoa kishindo kikubwa sana. Mara tu ajali ile ilipokuwa imetokea kwa kasi ya ajabu, Agai aliyekuwa upande wa kushoto akafungua mlango kidogo tu, akatoa mkono nje na kulenga tairi moja la ile gari. Watu watano waliokuwemo ndani ya ile gari iliyogongwa wakashuka haraka sana wakiwa na hasira mithili ya mbogo majeruhi. Gosugosu na Agai nao wakashuka. Uliibuka mzozo mkubwa sana kati ya wale jamaa na kina Gosugosu. Wakati akibishana, macho ya Gosugosu yalikuwa katika gari la kina Sarafina ambalo lilikuwa limesimama. Alitamani kuwafuata na kuambia kwamba waondoke, kwani lengo la kugonga gari la wale jamaa ni ili kuwapa nafasi kina Sarafina waweze kupotea. Mara gari la kina Sarafina likawaka na kuanza kuondoka. Alipohakikisha gari limetoweka, Kabisa. Gosugosu akapunguza jazba. Ndugu zangu, naomba tuzungumze kiume ili tuachane hapa na kila mmoja akaendelea na majukumu yake. Tusiruhusu hadi askari wakafika hapa. Nataka kulipa fedha za matengenezo ya gari ili kesho gari likanyoshwe, akasema Gosugosu. Kiasi gani unataka kulipa? Akauliza jamaa mmoja mwenye asili ya Asia ambaye Gosugosu alimtambua ni Kamari Dawan, kwani walikuwa na picha yake. Milioni 3 inatosha kabisa kufanya matengenezo ya mahali palipoharibika, akasema Gosugosu. Unazo pesa hapo utulipe tuondoke zetu? Akauliza yule jamaa. Hapo mbele kuna kituo cha kutolea fedha. Twendeni basi hapo nikawape hizo fedha, akasema Gosugosu. Mmoja wale jamaa akawajulisha wenzake kwamba gari lao lilikuwa limepata pancha. Wale jamaa hawakutaka kuendelea kukaa pale wakikwepa polisi, wakamtaka mmoja wao kuongozana na kina Gosugosu kwenda kuchukua fedha wakati wakibadilisha tairi. Gari la kina Sarafina likawasili nyumbani kwao. Sandra akashangaa kumkuta mlinzi mwingine wa kike tofauti na yule aliyemwacha wakati akiwa anaondoka. Akashusha kioo cha gari na kutoa maelekezo. Fungua geti, akasema Sandra. Rosalie aliyekuwa amevaa sare za ulinzi akafungua geti, gari likaingia ndani. Fina, karibu sana nyumbani, akasema Sandra. Akishusha sanduku la Sarafina akaelekea ndani. Tatu, akaita Sandra lakini hakuna aliyejibu. Ni sauti ya muziki ndio ilikuwa inasikika. Tatu, akati tena kukaa kwa kimya. Amekwenda wapi tena Tatu? Akauliza Sarafina. Ngoja nimuulize mlinzi kama ametoka nje, akasema Sandra na kuelekea getini. Dada, habari yako? Akasema Sandra. Nzuri dada, akajibu Rosalie. Nimeshangaa sikukuacha hapa. Mwenzako yuko wapi? Akauliza Sandra. Amepatwa na dharura, kuna tatizo nyumbani kwake, akapiga simu ofisini akaomba msaada, ndo nikaletwa mimi hapa kumpokea. Amepatwa na dharura gani? Sandra akauliza. Haijasema ni dharura gani ameipata, akasema Rosalie. Kuna dada yoyote ambaye ametoka ndani? Akauliza Sandra. Ndio, ametoka. Akaniambia kwamba amepigiwa simu na rafiki yake jirani hapo akachukua mzigo wake. Aliniambia atarudi muda sio mrefu, akajibu Rosalie. Sandra akachukua simu na kupiga namba za Tatu. Simu ikaita bila kupokelewa. Hakusema chochote, akageuka kurejea ndani. Umempata? Akauliza Sarafina. Au nimeambiwa kama ametoka kwenda jirani. Nimempigia simu inaita bila kupokelewa. Atarejea muda sio mrefu. Na kwenda kuoga nipumzike. Nilisahau kukuuliza kama umekwisha shughulikia usafiri siku ya kesho. Hatari nazo tiketi 2 za ndege. Tutaondoka na ndege ya saa 2 asubuhi, akasema Sandra. Sarafina akaliokota sanduku lake dogo akaelekea chumbani kwake. Alikuwa na ufungua chumba chake, akaufungua mlango akaingia chumbani, akawasha taa. Alitamani ardhi ipasuke aingie ndani au ageuke upepo apotee kabisa. Mara tu alipowasha taa akajikuta anatazamana na mtu aliyemwelekezea bastola. Shhh. Sawa, mpaka hapo msikilizaji tunaweka nukta katika sehemu ya 9. Sarafina ni nani na kwa nini Lady Mamba anataka kumwangamiza? Wakina Gosugosu wameshachoma picha kule. Na yule jamaa aliondoka naye kama hajanywa supu kule na Gosugosu sijui. Mimi director ni Patrick Sikendo Mtunzi, na hii ni sehemu ya 9, tutakuwa na sehemu ya 10 msimu wa pili. Utakuwa ndo mwisho wa msimu wa pili. Tutakuwa na msimu wa mwisho, utakuwa ni msimu wa 3. Tutamaliza simulizi yetu hapo. Mimi director weni, tukutane katika sehemu ijayo ya 10 kumalizia msimu wa kwanza kabla ya kuanza msimu wa pili. Papa hapa Simulizi Mix. Ciao.